Ya 10. Ndani ya mkoa huu tunakaribia bilioni 5, zinakaribia bilioni 5. Kuna baadhi ya fedha ambazo vikundi vimepewa fedha, lakini kamati inayohusika ya baraza la madiwani, uongozi pamoja na utawala, haijapitisha vikundi hivyo, havifahamiki. Sasa mimi najiuliza, hii fedha imetokaje? Nani aliweka hata sahihi kwamba fedha itoke? Hakuna checklist kwamba mchakato, kanuni unataka mambo haya. Hawana katiba, hawana kikao, hawana hata tangazo, hata tangazo halipo. Madiwani hawajapitisha, lakini fedha watu wamepata hizo fedha, zinatakiwa zirudi. Kuna watumishi wa serikali na majina yao hawastahili, wako kwenye payroll za serikali, wamenufaika na vile vikundi. Hapana, mishahara yao isimamishwe, fedha za umma zirudi, na ikibidi hatua za kinidhamu zichukuliwe. Hizi fedha ni kwa vijana ambao hawana kazi, akina mama, walemavu. Kwa tumeona kuna vitu vinaondoka tu, vinaondoka tu, lakini hapana, tunahitaji hizo fedha. Haikuwa zawadi, haikuwa zawadi, kwa zirudi. Kuna vikundi vimekuja kuchukua pesa kwa jina la kikundi, lakini mali na fedha zimenunua mradi umeandikwa kwa jina la mtu, unamilikiwa na watu binafsi. Hao watu watakamatwa na fedha irudi.